Sana kwako ambao endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo mida ya saa 1 kamili usiku pale Little Theatre Masaki inatambulishwa rasmi filamu inayoitwa JULIANA. Filamu hii of course itakuwa inazungumzia historia ya ugonjwa wa ukimwi na jinsi gani ulivyoingia Tanzania kupitia mkoani Kagera. Kuna story ambayo tulikuwa tunazungumzia kwenye hii filamu ambayo ni miongoni mwa story ambazo ni maarufu huko Kagera, kuhusiana na mashati fulani hivi ambayo yanaitwa JULIANA. Hayo ni mashati ambayo yalikuwa yanapendwa sana na watu fulani ambao walikuwa na pesa ya kuyanunua hayo mashati, na yalivyoingia mkoani Kagera watu wengi of course wenye pesa walikuwa wanaweza kuafford, mpaka baadaye baadaye hivi yalivyoanza kuhusishwa na gonjwa la ukimwi, basi kila mtu ambaye alikuwa anavaa hilo shati watu walikuwa wanatafsiri moja kwa moja kwamba labda ana HIV AIDS. Umeona bana? So anyway, ni miongoni mwa story ambazo zinazungumzwa kwenye hii filamu inaitwa JULIANA na inazinduliwa of course leo tarehe 8, Friday September 2017 pale Little Theatre Masaki, karibu na St. Peter's Church, Ali Hassan Mwinyi Road, mida fulani hivi ya saa 1 kamili jioni mpaka saa 3:30. So inabidi ufike pale of course, wewe ambao unapenda kusapoti kazi za sanaa za Watanzania, tuifahamu zaidi filamu ya JULIANA.
Unaona dancers wakiingia na kutoka, wanamuziki wakiingia na kutoka, waigizaji wakiingia na kutoka, na imeshirikisha na kampuni kubwa sana ambazo zimeproduce. Ni Curious ambayo inafanya kazi Marekani, pamoja na Mpoto Theatre Gallery ambaye pia mnamjua sana, ni mtu anayeghani mashairi na nini. Kwa hiyo mtaalamu yule pia alihusika kwa namna au moja kwa ajili ya kusaidia katika kuijaza hii play. Kwa hiyo kimsingi imesukwa na watu ambao wameenda shule, yani sio ya kitoto yani. Yani wawai kwa sababu ndio muda wa majeruhi kama unaona hivi milango inafunguliwa saa 1. Kwa hiyo kama mtu hajalani ticket zimebaki chache sana actually, kwa sababu tumeshajaza, watu walivyoisikia tu wengi walikuwa wamepatikia, na tumealika watu maarufu wengi, waigizaji wa filamu, utaona kina Lei Kigosi, akina JB, akina Chagula, yani wale watu ambao wanafanya filamu tumekuja kuwaonyesha sisi tunafanyaje jukwani. Unajua jukwaa na filamu ni vitu viwili tofauti, japokuwa ni wote tunaigiza. Kwa hiyo wale wamekuja na sisi kama tunavyoonaga wao kwenye TV, na wenyewe watuone jukwani jinsi tunaweza kupambana live. Sisi hatuna cut and take two. Sisi ni moja kwa moja unachukua.
Asante sana.
Yeah. Karibu.
Ni JULIANA kwa sababu hii neno JULIANA limetokana kwa watu ambao walikuwa miaka ya 80 wanafahamu kwa kuna mashati yanaitwa JULIANA. Haya mashati yalikuwa yanatoka pande za Uganda. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanayachukua kule wanayaleta Tanzania kuyauza. Lakini baadaye walianza kuathirika wale watu wanaofanya zile biashara, na wapenzi wao ambao walikuwa nao Tanzania wakaanza kuathirika, wakaanza kuumwa. Walikuwa wanaumwa ugonjwa wa HIV, ukimwi. Kwa hiyo haikujulikana kama ni ukimwi kwa sababu hilo neno halikuwepo la ukimwi na haijawahi kuthibitishwa. Kwa hiyo watu wakafikiri labda ni mashati haya wanayoyaleta, biashara wanayoifanya mashati ina uhusiano na ule ugonjwa. Kwa hiyo ukiona mtu anaumwa anakonda anatoka mapele, wakasema huyu ana JULIANA. Kwa hiyo wakaacha kuvaa yale mashati.
Kwa hiyo biashara hiyo ya mashati ikawa imepotea kipindi hicho.
Ya mashati wakawa hayataki kabisa watu. Wakajua ndio yanaleta ugonjwa. Na watu ambao watakuja leo wataona kabisa kwamba unapata elimu na sio kwamba ukae pale usikitike. No. Kunakuwa kuna hizo zinaitwa climaxes. Yani unakwenda una climaxes zitakuwa nyingi sana, unaburudika, unasikitika, unafurahi, yani unapata mziki live kama bendi sasa inabadilika, alafu inakuja acting, alafu ngoma, patakuwa na Mwalimu Nyerere atafanya speech zake za kwenda vitani, Idi Amin atakuwepo, atakapokuwa anajigamba kwenda Tanzania, itakuwa ni the whole thing kama movie, lakini watu mmekaa mnaangalia live.
Watakuwepo, wanataka kutuambia, wanataka kuwafufua kidogo au?
Kuna characters ambazo zimevaa uhusika kabisa, kama Lomole Matovolwa ameperform kama Idi Amin, si unamfahamu Lomole? Alafu kuna mtu kama Oscar Nyerere amevaa husika vizuri sana kwenye costume zake na makeup tuko vizuri sana. Yeah.
Sasa ulichokizungumza ni kitamu, ni kizuri kukiona, na sisi ni watu kati ya watu ambao tutakuwepo hapo. Watu wanataka kujua kiingilio ni kiasi gani ili waweze kuja kuwa ni kati ya watu ambao wanaweza kuhudhuria hili tamasha.
Okay, kuna tiketi za kawaida na tiketi za VIP. Tiketi za VIP ni shilingi 50,000 na tiketi za kawaida ni shilingi 30,000, lakini nasikitika sana kwamba tiketi zinakaribia kuisha. Yaani kama kuna mtu ambaye ananiona sasa hivi aweze kufanya booking yake, unaweza kwenda Instagram Juliana Musical Theatre ukafanya booking yako, au ukanicheki kwenye page yangu ya Instagram na Facebook MCHB Events, ukanicheki pale nikakuunganisha ukapata tiketi vizuri.